Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia TOPLEVELTZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Oh yes, mambo vipi mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ? Ni time nyingine tena tunakutana ndani ya TOPLEVELTZ. Leo kukiwa na story ambayo inafanya vizuri kwelikweli kwenye mitandao ya Instagram na baadhi ya mitandao mingine ambayo inamhusu moja kati ya video vixen na pia ni moja kati ya mwimbaji wa mziki wa Bongo Flava, naye si mwingine ni Queen Hamisa Mobetto, Queen Mobetto.
Yeah.
E bwana, Hamisa Mobetto leo ameweza kuweka rekodi nyingine hivi. Yaani kuna kitu kingine cha kipekee sana ambacho amekuweka katika historia yake kabisa, hasasa ya sanaa vile ambavyo anaifanya.
Mm. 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 Na hili swala ni limewashtua watu wengi sana.
Watu wengi sana wameshtua na watu wengi sana wameonekana kumpongeza kwa vile kitu ambacho kimetokea.
Yeah, limewashtua watu wengi. Kumpongeza sana.
Ni kwa
Kwanza Hamisa Mobetto amekuwa msanii ambaye ni kioo cha jamii.
yeah. Yes.
Achilia mbali Hamisa Mobetto ana vipaji vingi sana.
Yeah.
Anaimba, umeona eh?
Yeah.
Alafu ni stylish, ana design mavazi, umeona?
Yeah.
Alafu vile vile ni video vixen, umeona?
Yeah.
Ana vitu, of course watu wengi huwa wanavutiwa sana na Hamisa Mobetto, umeona eh?
Yeah.
Yeah, mimi ningependa kusema hivyo tu yani.
Yeah.
Mm.
Lakini kitu ambacho Hamisa Mobetto labda siku ya leo ameposti kitu ambacho kinasema kwamba napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa mashabiki zangu kwa sapoti yenu kwa kunifanikisha kufikisha subscriber 100,000 katika chaneli yangu ya YouTube.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pia naomba mkae tayari kwa content na mambo mengi mazuri ninayoyaandaa kwa ajili yenu. Asanteni sana. E bana, hichi ni kitu ambacho Hamisa Mobetto ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwashukuru mashabiki kwa kutoa sapoti sana katika kazi zake ambazo anaifanya kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa katika akaunti yake ya YouTube kutokana na kuweza kufikisha jambo hili ndani ya subscriber 100,000.
Mm, mm. Ndio. Mm.
Sio jambo la kitoto.
Kufikisha subscriber 100,000 sio jambo la kitoto. Unajua msanii kufikisha subscribers 100,000 maana yake yani wewe ni msanii ambaye unapendwa na watu, alafu vile vile unafanya kazi nzuri, watu wanazikubali.
Yeah. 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 Ndio.
Watu wanasema wanapenda sana kulinganisha watu. Ukiangalia watu wanapenda kumlinganisha Tanasha, umeona, na Hamisa Mobetto, nani anajua kuimba?
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano kwa upande wako wewe nani ambaye anajua kuimba?
Dai bwana, hiki ni kipengele.
Hamisa na Tanasha. Kwa hiyo nataka kusema kabisa hamna mtu ambaye anajua kuimba.
Da, hapana.
Watu nasikia wanasema watu na Tanasha anajua kuliko Hamisa.
Unajua hapa kwenye hii sehemu ni kwamba kila mmoja anakuwa na uwezo wake, uwezo unazidiana, lakini pia kila mmoja anakuwa na radha yake.
Kweli hiyo? Yeah. Kweli.
Mmoja anakuwa anaweza staili hii, nyingine anaweza staili.
Yeah.
Kwa hiyo kusema huyu anajua kuimba unakuwa kama unamkatisha maini hivi mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo unachobakia unabakia kusupport tu kama kazi yetu media.
Basi tuseme hivi, yaishe. Basi tuseme Hamisa anajua. Hamisa fundi. Basi au tuondoe mgogoro.
Yeah.
Wote wanajua.
Ya, hapana. Wanazidiana ila huwezi kusema hivi hivi.
Basi unasikia?
Yeah.
Basi tuseme hivi, mashabiki watatupa jibu, watacomment hapo chini.
Yeah.
Hamisa na Tanasha nani fundi?
Nani fundi? Lakini yeah.
Lavi, Lavi.
Yeah.
Tanasha mzee wa nani?
Yeah.
Lavi.
Yeah.
Lavi, si unaipata ya Tanasha?
Naipata vizuri. Ndio.
Vipi unaiongeleaje?
Ni moja kati ya nyimbo nzuri pia. Yeah.
Ni nzuri eh?
Yeah, sana sana.
Lakini Hamisa alishai kutoa kazi nyingi.
Yeah.
Umeona kuna nyimbo yake ambayo alitoa kuna kipindi na nyimbo ilienda viral sana, watu wengi walikubali. Akaja akatoa tena na Whozu, umeona, na kutoka kwenye ile ngoma kulitokea na ukaribu mmoja wa hatari sana na Whozu.
Ndio. Yeah.
Umeona?
Na mimi kitu ambacho nakihisi hapa, moja kati ya nyimbo ambazo labda zimewafanya kuongezea subscriber wengi sana ni nyimbo ambayo amefanya na Whozu.
Ndio.
Lakini pia kuna wimbo fulani ambao alifanya na Christian Bella.
Yeah, kweli.
Pia nahisi ni nyimbo ambazo zimemuongezea watazamaji wengi sana mpaka leo hii kuweza kufikisha subscriber 100,000.
Unapendaga unavyonipa mapochopocho.
Hatari.
Bwana, ningesema tu hivi, Hamisa ni mtu ambaye, au niseme ni mwanamke ambaye anajituma sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni mpambanaji sana, kwa sababu kuna vitu vikubwa sana ambavyo unavifanya.
Mpambanaji. Yeah. Yeah.
Sio kwamba tu Hamisa, unajua ni mmoja ya wasanii ambaye ana balozi nyingi sana.
Ndio.
Balozi nyingi sana. Hivi juzi juzi tu hapa alitambulishwa kwa balozi wa Siteteleki.
Yeah. Ndio.
Yeah, na Na moja ya vitu ambavyo Hamisa vinamfanya ajulikane sana kwa watu, kwa sababu kazi zake ambazo anazofanya ni kazi ambazo watu wanazikubali.
Yeah. Yeah.
Achilia mbali tu katika kuimba, alafu vile vile kwenye video vixen, umeona, alafu vile vile kwenye mavazi ana design vizuri sana.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ukiangalia sasa hivi Hamisa anavalisha watu wengi sana.
Yeah. Ndio.
Ukiangalia kuna Wema kwenye ile press yake ambayo imepita alivalishwa na Hamisa, umeona?
Yeah.
Ni moja kati ya vitu ambavyo Hamisa vinampa jina sana, umeona?
Ndio.
Na ukiangalia Hamisa ni moja wa wasanii ambaye zinaiva sana na wasanii wenzie, umeona? Ni wanampenda of course, kazi zake anazozitoa, mavazi anayo design watu wanayapenda sana.
Yeah.
Kwa hiyo Hamisa ni mtu ambaye yani anakubalika sana in short.
Ndio.
So kwa mashabiki tu bali na watu ambao wa karibu ambao wanafanya kazi naye.
Yeah, pia ni juzi juzi hapa amekula dili la kuwa balozi wa jukwaa la Siteteleki. Pia ni moja kati ya wasichana ambao wanapata madili mengi sana. Lakini kitu chingine ni kwamba anaenda kuingia moja kati ya watu ambao wana subscriber wengi. Ukumbuke pia Wema Sepetu pia ni mmoja ambaye ya msichana ambaye hajihusishi na mziki, ila kwenye ana account ya YouTube ambayo pia ina subscriber 100,000 karibuni na 30 hivi na umeona.
38.
Lakini kwa Hamisa pia japokuwa hayuko serious sana kwenye mziki, lakini pia anaenda kuwa moja kati ya wasichana ambao wana subscriber wengi pia. Lakini katika post ambayo ameposti kwenye ukurasa wa Instagram ni kwamba wapo mastaa na watu wengi mbalimbali ambao wamekuja kucomment hapo chini. Kwa kuna Whozu. Unajua Whozu ni mtu ambaye wanaelewana sana na Hamisa.
Wanaelewana sana.
Amekuja Whozu anamwambia tunataka nyimbo mpya msanii. Hamisa Mobetto naye akaja akaandika Whozu niandikie. Whozu akamjibu tena kwa tena chini yake akamwambia nataka zawadi kama ya kaka kwanza. Bwana wewe unaweza kuona zawadi ya kaka nani hapo?
Ai, ili fumbo mzee. Ili fumbo mzee. Na hebu kwanza unajua sijaona, sioni vizuri anasemaje?
Hatari. Nataka zawadi kama ya kaka kwanza. Sasa sijui kaka nani hapa, sijui naye anataka zawadi nyingi pia. Alafu Hamisa Mobetto akaja akasema da, sawa nitumie logo.
Yeah.
Kwa hiyo hapa inamaanisha labda kuna zawadi ambayo hapa kuna kitu nimekielewa sasa hapa. Lakini kuna mwingine anaitwa mwanamuziki mwingine amekuja kuna nini naye anaitwa Mimi Mars aliweka alama za fire.
Fire kama mbili.
Lakini kuna mwingine anaitwa Ducat akaandika mashallah. Hamisa Mobetto akaja akajibu na kupenda Magan, yani njiani.
Yes.
Yani sijaelewa kitu gani ambacho alikuwa akimaanisha Hamisa Mobetto, lakini pia wapo wengi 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 sana ambao wamekuja kucomment katika posti ambayo ameposti Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Yeah. Yeah.
Hata kitu kikubwa kwamba ili mradi hicho ndio kitu ambacho kimetokea kwa Hamisa Mobetto.
Yeah. Kwa kupata subscribers 100,000 ni kama historia.
Wengi. Hii kwa upande wake ni kama historia.
Kwa sababu unajua unapopiga hatua, umeona?
Yeah.
Unapopiga hatua unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Yaani huwa ni kama historia, umeona? Kwa sababu unajua unaweza ukapitia wakati mgumu au upitia wakati mzuri, lakini ukivuka huo wakati ukaenda sehemu nyingine tena, yani ni huo wakati wa nyuma inakuwa ni kama historia.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa hivi Hamisa Mobetto yani imekuwa kama historia kwamba nilikuwa na subscribers chini ya 100,000, lakini sasa hivi ana subscribers 100,000.
Yeah.
Hamisa Mobetto amekuwa msanii ambaye of course yani amekuwa ni kioo cha jamii sana kwa kile kitu ambacho anakifanya.
Yeah.
Watu wengi sana imetokea.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.